Tuna mahitaji katika watoto wetu Bwana. Na asubuhi ya leo ikiwa ni siku maalum ya maombi, Mungu tunatamka juu ya maombi ya asubuhi ya leo, neema yako isipunguke, na kila aliyeko mahali hapa Bwana ukamfungukie. Na hizi bahasha Mungu, kila ambaye atakuwekea sehemu ya sadaka yake, Mungu kamkumbuke na kumtendea makuu katika jina la Yesu Kristo. Kama kwa Kornelio alipotoa sadaka na sala, alipotoa sadaka na sala zake zikafika mbinguni na zikafanyika ukumbusho, zikawa zinakukumbusha Mungu. Ndicho ambacho tunatamka na sisi asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Basi unaweza ukaketi. Unaweza ukaketi. Kama unaandika, andika maeneo matatu ya muhimu ya kuyaombea ili uweze kutawala. Kumbuka ujumbe wetu ulikuwa unafundisha mamlaka ya mwamini inavyoweza kumsaidia kutawala. Kwa hiyo tunaangalia leo maeneo matatu ya muhimu ambayo unatakiwa kuyaombea ili utawala uzaliwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema maeneo matatu. Maeneo matatu. Haya maeneo ukiombea vizuri na ukawekeza muda mzuri wa kuomba, utaona matokeo makubwa sana. Eneo la kwanza, andika muda au lango muda au wakati. Hilo ni eneo la kwanza, na kwenye maombi ya leo tutapata muda wa kuliombea pia. Kuna vitu vinatakiwa kutokea kwako vikubwa, lakini ili viweze kutokea lazima ujue ni maeneo gani ya kuomba. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine kitu ambacho adui amefanya, ametupishanisha na kujua tuombe wapi na tusiombe wapi. Amen. Kwa hiyo tunaangalia eneo la kwanza ni umuhimu wa kuombea muda. Andika Mhubiri sura ya 3, inazungumza habari ya muda na wakati. Na tutasoma Mhubiri 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari ule wa 7, tutasoma wote. Eneo la kwanza nimesema muda, ili uwe mtawala mzuri na ili uweze kutawala kwenye uchumi, kazini, ofisini, kitu mojawapo ambacho unatakiwa sio tu kujifunza lakini pia kukiombea na kupata muda mzuri wa kuomba ni muda na wakati. Washindi, haleluya. Mhubiri sura ile ya 3 ule mstari kuanzia wa kwanza, nina hakika utakuwa umepata. Mhubiri sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. 1, 2, 3, anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Mstari wa 7 anasema wakati wa kulalua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Mstari wa 8 na mwisho anasema wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mhubiri anatuonesha kitu kinaitwa wakati. Ndio maana nimezungumza habari ya kitu kinaitwa muda. Kristo asifiwe. Anza kuelewa hapa kwamba muda ni mlango, muda ni njia, muda ni daraja ambalo linaweza likatumiwa na Mungu kwa ajili ya kukufanikisha. Kristo Yesu asifiwe. Na ndio maana siku ya jana nikaeleza siri hii, nikasema unaweza ukawa una mipango yako katika mwaka 2024. Amen kanisa. Kuna vitu natamani Mungu akusaidie katika msimu wa mwaka 2024. Sasa huenda mpaka saa hii tunaongea hapa kuna vitu vimetokea, lakini kuna vitu havijatokea. Kristo asifiwe. Sasa leo nakupa siri, muda ni silaha, wakati ni silaha. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Muda na wakati ni silaha. Ukijua kuitumia vizuri kimaombi, inaweza ikakusaidia. Tumebakiza miezi 4 tukafunga mwaka, si ndio? Selusi 2 za kwanza za mwaka zimepita.
Inaweza ikawa mpaka saa hii kwenye ratiba na kwenye mipango yako hujaona matokeo. Lakini ukianza kujua kwamba naweza nikaomba maombi ya kimkakati kuombea wakati, utaanza kuona matokeo yanabadilika. Kristo Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Baba nisaidie. Sema Baba nisaidie kwa wakati huu, kwa wakati huu chochote kilichoandikwa kwa ajili yangu kitokee. Washindi haleluya. Hebu andika hili neno hapo, andika hivi: kila wakati au kila majira kuna kitu kipya Mungu anakikusudia kwenye maisha yangu. Yaani chukua neno liwe personal, useme kwenye maisha yangu, yani yako. Kila wakati na kila majira kuna jambo jipya Mungu anakuwa amelikusudia kwenye maisha yako. Na ukianza kujua ya kwamba kwa kila majira na kila nyakati kuna kitu kipya Mungu amekusudia, utaanza kuona kila siku mpya kwako ina baraka yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila wiki mpya kwako ina baraka yake. Kila mwezi mpya kwako una baraka yake. Kila mwaka mpya kwako una baraka yake. Washindi mnanielewa? Washindi mnanielewa? Washindi mnanielewa? Kila wakati na kila majira kuna kitu Mungu anakuwa amekusudia mtu akakipokea. Kwa hiyo ukianza kujua hizi siri utaanza kuelewa kwamba ile kwamba jana ilikuwa mbaya haimaanishi na kesho itakuwa mbaya. Kristo asifiwe. Ile kwamba miezi iliyopita ilikuwa ina shida kwenye biashara haimaanishi na miezi ijayo kutatokea shida. Kwa sababu gani? Kwa kila majira na kila nyakati Mungu waga ni mpya na anakusudiaga vitu vipya kwenye maisha yako. Kristo asifiwe. Sema nina Mungu aliyeniwazia mema. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Bwana asifiwe. Kila wakati mpya kuna kitu kipya. Na ukitembea na mtazamo utajiona wewe ni mpya kila siku. Haleluya. Kila muda ninapoenda muda mpya, ninapoenda msimu mpya, ninapoenda wakati mpya, kuna kitu kipya natakiwa kukipokea. Ndio maana nasema hapa kwamba kila jambo lina wakati wake na kila kusudi lina majira yake. Kristo asifiwe. Au niseme hivi, kwa Mungu, sema kwa Mungu. Mbele za Mungu maisha yetu yamekaa kwenye muda. Mungu ametuwekea maisha yetu kwenye muda na wakati. Au kwa namna nyingine tuseme maisha yako yapo kwenye kalenda. Sema kalenda. Sema kalenda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maisha ya muamini yamewekwa kwenye kalenda ya Mungu. Sasa watu wengi hawajui ya kwamba Mungu ana mpango nao, na katika mpango alionao ameweka mikakati ya kuwavusha na kuwatetea kulingana na majira na nyakati. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema nipo kwenye kalenda. Wangapi mnaamini kwamba kwenye kalenda ya Mungu mpo? Bwana asifiwe. Haleluya. Kalenda ya Mungu ikisema kwamba unatakiwa kuwa na mtoto 2024, imesema ikifika 24 itatokea. Bwana asifiwe. Kalenda. Haleluya. Kwa hata kama kuna watu wataibuka watakupiga vita, hata kama kuna vita utakumbana nayo kwenye biashara, lakini as long as kalenda ya Mungu imetamka neno juu yako, hicho kitu kitatokea kwa sababu ni mpango wa Mungu. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, e Bwana, wewe ni mpya na kila siku unaniwazia yaliyo mema. Sema e Bwana, wewe ni mpya. Angalia Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22. Ninakufundisha Maombolezo sura ya 3 mstari ule wa 22, lakini nimelenga sana ule mstari wa 23. Ule mstari wa 23 anasema ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze pamoja Maombolezo sura ya 3, tuanze ile 22 alafu tuje malizie 23 ndio utaelewa vizuri. Maombolezo 3:22 anasema nini? 1 2 3 anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. 23 anasema ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Bwana asifiwe. Ni mpya kila siku asubuhi. Kumbe kwenye kila siku, kwenye kila majira, Mungu anakuwaga ni mpya, rehema zake ni mpya. Haleluya. Maana anatuwazia mema kila kunapoitwa leo, anawaza kutupa tumaini. Haleluya. Ile 22 anasema ni huruma za Bwana ya kwamba hatuangamii.
Kama una jirani kidogo, hata kama yuko mbali, mpungie mkono namna hii. Mwambie jirani, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Mwambie Bwana akituhurumia huaga hatuangamii. Ndio maana sisi wa KKKT tuna nyimbo tunaimba. Bwana asifiwe. Mungu amenihurumia. Ehe. Ndo ili kubwa sana. Ehe. Sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Asante, pigie Bwana Yesu makofi. Hivi ushajiuliza kwa nini tunaimbaga Mungu ametuhurumia? Bwana asifiwe. Tunaimba Mungu ametuhurumia kwa sababu Mungu akituhurumia hatuangamii. Kristo asifiwe. Hata kama kuna uangamivu kwenye kazi, kwenye biashara, ofisini, kuna ajenda ambazo adui ameziandaa kwa ajili ya kuhakikisha tunaangamia, lakini huruma za Bwana, Bwana akituhurumia waga hatuangamii. Mimi ninatangaza neema na huruma za Bwana kwenye maisha yako, na akikuhurumia hautaangamia kwa jina la Yesu. Sema sitaangamia kwa jina la Yesu. Piga makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani, wewe hautaangamia. Mwambie wewe hautaangamia kwa sababu huruma za Bwana ziko juu yako, ziko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unaombea wakati pia, mimi ninajua utafika wakati ambao wakati unaomba haya maombi utaanza kujiona ya kwamba kuna mahali labda umechelewa. Bwana asifiwe. Kuna kitu kilitakiwa kutokea kwako hakijatokea. Maana yake ni kusema zile baraka ambazo ziliandikwa kwa ajili yako kulingana na muda na nyakati hazijatokea. Ombi mojawapo la kuomba ni kumwambia Mungu nihurumie. Kristo Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu, nilitamani na nilitamania kufika hapa mpaka leo, lakini bado sijafika. Kuna namna nimekusudia vitu vikubwa, lakini hivyo vitu havijatokea. Mungu nihurumie. Kristo asifiwe. Na it is automatic. Utapokuwa unaomba ili ombi la kuhurumiwa na Mungu, utaanza kuona msaada wa Bwana. Kristo asifiwe. Ngoja nikutolee mfano mzuri. Mimi ni mwalimu, hapo wengi ni wazazi. Amen. Kinachofanya mzazi upambane kwa ajili ya watoto wako, ufanye kazi, ufanye kilimo, uwekeze kwenye biashara, ni kwa sababu ya huruma yako kwa watoto wako. Kristo asifiwe. Unatamani kesho, kesho kutwa watoto wako wawe na uwezo wa kujisimamia, wawe na uwezo wao binafsi. Manake ile huruma yako juu yao inakufanya upambane. Kristo asifiwe. Sasa kama huruma ya mzazi wa duniani kwa watoto wake inaokoa watoto, ni zaidi huruma ya Mungu aliyeko mbinguni. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Ndio maana Yesu anatoa mfano, anasema ni nani kati yenu ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe? Hapana, hakuna baba wa sampuli hiyo. Na ni nani kati yenu ambaye mtoto wake akimwomba samaki atampa nyoka? Hakuna. Akasema kama baba wa duniani anaweza katenda hayo, maana yake baba wa mbinguni anaweza katenda zaidi ya hayo. Haleluya. Sema atatenda, atatenda, atatenda. Sema atatenda, atatenda, atatenda. Kristo asifiwe. Nataka nikutazamishe hapa ya kwamba maisha yako wakati mwingine yanaweza kupitia vita, ila kitu cha muhimu cha kumkumbusha Bwana, mwambie Baba nihurumie. Baba nihurumie, napitia vita hii. Baba nihurumie, napitia vita ya kusingiziwa. Baba nihurumie, napitia vita ya kuchafuliwa. Baba nihurumie. Na Biblia imesema hata ukipitia vita ya kusingiziwa, kuchafuliwa, kazi yako ni kunyamaza kimya na kuomba Bwana akuhurumie. Washindi, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninatangaza huruma za Bwana kila mahali nilipochelewa, nilipokawia. Sema kwa jina la Yesu, Baba nihurumie. Sema Baba nihurumie. Wangapi mnaamini Mungu wenu ni Baba? Unajua kuna namna tofauti ya kumfuata Mungu kama mfalme na kumfuata Mungu kama baba. Bwana asifiwe. Na ndio maana huwa nafundishaga mafundisho. Lazima pia hata wewe Mkristo, ngoja nikupe hii hekima, nikupe ufunuo. Bwana asifiwe. Hata Mkristo baba atakiwa awe na sura hizi. Kuna wakati uonekane kama kondoo, Alafu kuna wakati uonekane kama simba. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa watu wengi waga tunaonekana kwenye sura ya kwanza au ya pili, alafu hatujatembea na zile sura zote. Ukweli ni kwamba Mkristo yoyote ndani yake ana kofia mbili. Yeye ni mfalme, yeye ni kuhani. Maana yake yeye ni simba, yeye ni kondoo. Haleluya. Haleluya. Kwenye kazi zako, kwenye biashara yako, shambani kwako, dukani kwako, lazima ifike wakati wafanyakazi wako wakati mwingine wakuone kama kondoo, lakini ifike wakati wajue huyu ni simba. Biashara yake sio ya kuchezea, biashara yake sio ya kuiba. Kwa nini? Umevaa vazi la simba. Haleluya. Sema mimi ni simba. Simba zipunge mkono juu namna hii. Mwambie jirani, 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 wewe ni simba. Haleluya. Bwana asifiwe. Simba, Mkristo ni simba. Ndio maana Yesu mwenyewe ni simba wa Yuda. Bwana asifiwe. Maana yake wanaomfuata Yesu na wao ni simba. Haleluya. Unajua simba ndio mfalme wa msituni. Bwana asifiwe. Akiunguruma tu namna inzi zinakufa. Huyo ni simba. Haleluya. Neno lake, kauli yake ni tishio. Ndicho ambacho natamani wa Kristo tutembee na hii neema. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mimi ni simba. Sema nina utisho. Nina utisho. Mimi ninakuombea utoke na utisho asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni simba. Ngoja nikukumbushe tukio moja ambalo litakuongezea maarifa ukajijua kwamba wewe ni simba. Mnamkumbuka Danieli? Alitupwa kwenye tundu la nini? Alipoingia simba zikafanyaje? Zikanyamaza kimya. Kwa nini? Ameingia simba mwenzao. Pigie Bwana Yesu makofi. Yaani ni simba tena. Biblia inasema wale simba kama kuna mtu atakiwa kutupwa pale ndani, waga wanashindishwa njaa kwanza, wanakuwa na njaa kweli kweli, na kuna wengine wakitupwa kabla hajatua chini wameisharuliwa. Lakini alipotupwa Danieli, simba zikagonga tano, zikasema wanangu, leo tupo kwenye kamfungo, huyu ni simba mwenzetu. Haleluya. Sema mimi ni simba. Haleluya. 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 Sema kwa jina la Yesu, na kwa hiyo neema, na kwa hizo nguvu, sema kwa jina la Yesu, na kwa huo uwezo, ninatangaza kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye ndoa yangu, hiyo neema ya utiisho. Haleluya. Nataka nikwambie kuna mtu ukiomba ya maombi leo utaanza kuona kuna vitu vinaanza kurejea. Bwana asifiwe. Hata kama kuna vitu utarajia kutokea vimechelewa, utaanza kuona vinaanza kurejeshwa. Kristo asifiwe. Na mimi ninakuombea kilichochelewa kwako mwaka huu kikurejee kwa jina la Yesu. Kikurejee kwa jina la Yesu. Kikurejee kwa jina la Yesu. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Hilo eneo la kwanza mmenielewa. Eneo la wakati nimesema, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nataka taje eneo la pili, alafu twende kwenye maombi sasa ambayo yatatupush tunapokuwa tunaomba maombi ya leo. Eneo la pili, shughulika na roho ambazo zinaachilia mikwamo ili uweze kutawala. Tumezungumza habari ya muda. Eneo la pili ni shughulika na roho ambazo zinaachilia mikwamo inayoweza kukusababisha usiweze kutawala. Na eneo hili la kushughulika na roho, ziko roho nyingi, lakini watu wengi wamejikuta hawawezi kutawala kwa sababu ya roho kadhaa kadhaa. Andika roho namba moja ambayo inawasumbua watu wengi ni roho ambayo imetoka kwenye hoja ya kwanza, roho ya kuchelewa. Roho ya kufanyaje? Ya kuchelewa. Nazitaja haraka haraka kwa sababu zipo kwenye maombi, tutapokuwa tunaomba utaona hapa. Roho namba mbili ni roho ya mapooza. Roho ya mapooza. Zote zina maandiko yake, nitakutajia. Roho ya kwanza, roho ya kuchelewa. Roho ya pili, roho ya mapooza. Amen. Roho ya tatu, roho ya uharibifu. Hizi zote ni spirit, ni spirit, ni roho. Roho ya uharibifu, roho ya uharibifu. Na roho namba 4 ambayo inafanya watu wengi wasiweze kutawala ni roho ya mauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa roho ile ya kwanza nasema roho ya kucheleweshwa, tushazungumza. Kucheleweshwa ni kwenda nje ya nini? Ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda nje ya muda. Maana yake kuna kitu ambacho kinatakiwa kuwa cha kwako, Lakini adui anachofanya, anakupishanisha na kile kitu. Wakati ulioandikwa kwa ajili ya hicho kitu, unashangaa umepishana nao. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao kwenye kalenda ya Mungu walikuwa wameandikiwa kwamba ukifika mwaka fulani unatakiwa kuolewa, lakini kitu ambacho adui amefanya, anawapishanisha. Unafikia ule wakati hajaolewa, unafikia ule wakati hajajenga, unafikia ule wakati hajamiliki chochote. Maana adui alichofanya kwake, amempishanisha na wakati na majira, anajikuta amechelewa. Kristo asifiwe. Sema mimi sitachelewa kwa jina la Yesu. Sema mimi sitachelewa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninaongea na mzazi mmoja hapa. Roho ya kukataa, roho ya kuchelewa, jifunze kuombea hata watoto wako. Kwa sababu gani? Kuna wakati hizi kesi waga zinatokea. Mtoto ameanza darasa la kwanza, anafika la nne anafeli, anarudia. Anafika la saba anafeli, anakalili, anarudia. Anafika form 2 anafeli, anarudia. Anafika form 4 anafeli, analisiti, anarudia. Anafika high school anarudia. Sasa watu wengi waga wanasema tu amefeli, lakini wengine sio kufeli, wengine ni roho ya kumchelewesha inakuwa juu yake. Maana kitu ambacho adui anafanya, anampishanisha na majira. Wakati wenzie ambao wanafanana umri waliokuwa pamoja wameishaenda mbele, ye yuko nyuma. Sema kwa jina la Yesu, roho ya kuchelewa kwa watoto wangu, sema ninaikataa kwa jina la Yesu. Sema ninaikataa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo watoto wangu, uzao wangu hautachelewa. Sema hautachelewa. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Jipige kifua namna hii, sema na mimi sitachelewa. Haleluya. Haleluya. Mungu akupe neema kutochelewa. Kristo asifiwe. Kile ambacho kimeandikwa kwa ajili yako kiwe cha kwako. Hem, kutolee mifano utanielewa vizuri kwenye kuchelewa. Ukiwa unaomba upate hasira. Baba, just imagine mtu anakuja kujenga nyumba yake ya kuishi na miaka 65. Atakaa saa ngapi? Ataishi kwa hiyo nyumba kwa miaka mingapi? Mnanielewa? Ni kweli kajenga, lakini amejenga nje ya nini? Unatakiwa kujenga na miaka 30. Bwana Yesu asifiwe. 35, 40 umeshakaa kwenye nyumba yako. Haleluya. Unanielewa? Kuna watu amepanga mpaka na miaka 60 anakuja kujenga, anafurahia nimejenga. Ni kweli amejenga, lakini amejenga nje ya muda. Haleluya. Haleluya. Emsema kwa jina la Yesu, mimi sitachelewa. Mtu anakuja kununua gari haoni vizuri, mama mchungaji. Analazimika kutafuta na nini? Na dereva. Ni kweli kanunua Prado TX nzuri, lakini gari hiyo imekuja nje ya muda. Bwana asifiwe. Wapendwa, baraka ya Mungu ni nzuri, inapendeza kama itakuja kwenye majira na muda sahihi. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Kilichoandikwa kwako ukipokea 2025 kikatokee. Kilichoandikwa kwako upokee 2026 kikatokee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Na hii nakufundisha ili vilivyoandikwa kwa ajili yako mwaka huu vitokee. Bwana asifiwe. Kabla hatujasherehekea mwisho wa mwaka huu, tuanze kuona kila ambacho tumeandika kimetokea. Sema kitatokea kwa jina la Yesu. Eneo la pili, roho namba 2 nimesema roho ya mapooza. Sema mapooza. Angalia kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19. Andika tu haraka haraka. Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 19. Wafalme wa Pili sura ya pili ule mstari wa 19. Anasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia twakusii, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Kwa kwenye roho ya mapooza unaweza kaandika hili andiko la Wafalme wa Pili 2:19. Kuna kitu kinaitwa roho ya mapooza. Kristo asifiwe. Watu wengi wamejikuta hawawezi kutawala na kumiliki kwenye malango yao ya uchumi, kwenye malango yao ya biashara, kwa sababu ya hiki kitu kinaitwa mapooza. Kristo asifiwe. Na acha nikwambie, kwenye hili andiko utaelewa kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza wanasema ya kwamba mji huu ni mzuri. Kwa hiyo ni mahali pazuri, hapakuwa pabaya.
Ni mahali pazuri, panafaa aidha kwa kilimo, panafaa kwa biashara, panafaa kwa kila kitu. Lakini jambo la ajabu ni kwamba japokuwa ni pazuri, ila panazaa mapooza. Bwana asifiwe. Kumbe kuna maeneo ni mazuri kabisa na yanafaa kabisa, lakini shida iliyoko hapo ni mapooza. Kwa hiyo mtu akitaka kuona matokeo anatakiwa kushughulika na yale mapooza ili hilo eneo liwe salama. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, ninakataa roho ya mapooza. Haleluya. Andika hapo, njia rahisi ya kushughulika na mapooza ni kutafuta chanzo cha mapooza. Ninakufundisha njia rahisi ya kushughulika na mapooza ni kutafuta chanzo cha mapooza. Andika Wafalme wa Pili 2:21. Njia rahisi ya kushughulika na roho ya mapooza ni kutafuta chanzo cha mapooza. Wafalme wa Pili 2:21, ile 2 mstari wa 21, anasema akatoka akaenda paka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Washindi haleluya, washindi haleluya, washindi haleluya. Sasa njia rahisi ya kushughulika na mapooza ni kutafuta chanzo. Haleluya. Wapendwa, ukiwa unashughulika na vita yote kwenye maisha yako, tafuta kwanza chanzo cha hiyo vita. Mnanielewa? Usipigane tu vita, tafuta kujua chanzo. Wakati mpendwa wetu anaitwa Elisha, wakati Elisha anaelezwa habari ya mapooza kwenye ile nchi au kwenye ule mji wa Yeriko, alichokifanya Elisha akaenda kwenye chanzo kinachosababisha mapooza. Haleluya. Maana yake ni kusema nchi nzima ilikuwa inazaa mapooza kwa sababu kisima ambacho watu wote wanakunywa maji kilikuwa kina shida. Kwa hiyo akaenda kutibu maji. Alipotibu maji, mji wote ukapona. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila mapooza kwenye maisha yangu, sema kwa jina la Yesu, leo ninatangaza kama kwa Elisha, sema kisima cha baraka zangu kwa jina la Yesu hakitazaa mapooza. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Sema chanzo. Nataka mtu mmoja upate haya maarifa. Kwa nini kuna jambo unaliombea linakaa sawa alafu tatizo linajirudia? Sababu nyingine ni kwa sababu umeshughulika na tawi, umeacha shina na mizizi. Nanielewa? Shina likizidi kuwepo na mizizi, ukikata matawi, kesho mvua ikinyesha mti unaendelea kuishi. Unachohitaji kwa kila tatizo, tafuta shina la hilo tatizo, tafuta chanzo cha hilo tatizo. Yeye Elisha alienda kwenye chanzo cha mapooza, akagundua ni kisima. Huko huko kwenye kisima akaweka chumvi, watu wakapona. Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni kusema kumbe kuna mambo tukitaka kuyashughulikia lazima tutafute vyanzo. Haleluya. Haya mapooza, roho za hasara na roho za kukosa, roho za kushindwa kwenye biashara, huwaga zinakuwa na vyanzo vyake. Kristo asifiwe. Tukifunga chanzo tunaanza kuona baraka. Sema kwa jina la Yesu, ninafunga kila chanzo kinacholeta shida kwenye maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, ninakifunga. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Na kuna watu mkiomba haya maombi, nataka biashara inaanza kwenda kutembea. Sema itatembea kwa jina la Yesu. Sema itatembea kwa jina la Yesu. Ninaongea na mamilionea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninakataa mapooza. Amen. Amen. Na wakati mwingine mapooza yanaachiliwa kwenye mikono ya watu. Sema mikono. Mikono. Ndio maana kuna ufunuo wa mikono. Nikujaga hapa nilifundisha mikono ya mtu. Mikono yako inatakiwa kuzaa baraka, isizae mapooza. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye mikono yake inazaa mapooza. Kila ambacho anakamata kinaleta shida. Akishika hiki. Na natoaga mfano baba ni mzuri kidogo. Mtu anaweza kaelewa kiurahisi kwa sababu sisi wa Afrika. Kule kwetu kijijini, sasa sijui, ila kule kwetu kijijini kwetu Mbeya. Bwana asifiwe. Acha tu niongee kweli, mimi sijatoka Mbeya mjini wapendwa, amina. Nimetoka vijijini, amen. Kule kwetu huko ndani kuna mtu akiingia jikoni Akakuta mama mpika maharage, sema maharage yamekaangwa saa 3 asubuhi. Akishika yale maharage saa 6 anachacha. Mjasikia hizo habari? Alafu maharage yale yale akishika mwingine hayachachi. Ni kweli eh? Yaani akishika, yani ni mboga hiyo hiyo, akishika mwingine haichachi, lakini mikono yake ikishika inachacha. Kwa mtu huyu alikuwa anafahamika kwamba huyu ni marufuku kwenda jikoni, na ukikamatwa unaweza kupigwa na mwiko mpaka ukaitika abe. Kwa wewe unafika wewe mikono yako ina nini? Ina shida. Sikiliza, ili jambo ni la kiroho sana. Nimekutolea mfano mwepesi uelewe. Ni jambo la kiroho sana, sio jambo la kimwili. Haleluya. Kitu ambacho akishika mwingine hakileti shida, lakini mikono yake ikikamata shida inatokea. Maana yake mtu huyu shida ipo kwenye mikono yake. Mikono yake inazaa mapoza. Mtu huyu hata akishika biashara haiendi. Na hata ukimkaribisha ndani vitu vinaharibika. Hujaiona wale watoto ambao yuko ndani akishika TV lazima ianguke na inapasuka. Akishika remote lazima iharibike. Muombea, kuna shida kwenye mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mikono yako namna hii. Sema, Baba yangu, umesema kwenye Mithali sura ya 3 ule mstari wa 16, nina wingi wa siku katika mkono wangu wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wangu wa kushoto. Umeliona hilo andiko eh? Mithali 3:16. Nataka tumalize tuende kwenye maombi, kwa sababu tutaombea pia mikono yetu. Kristo asifiwe. Nachotamani mikono yako itakapoenda kushika pakafanikiwe. Kristo asifiwe. Mahali popote utakapowekeza pakafanikiwe. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asubuhi ya leo ninatakasa mikono yangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Tunaanza na hili ombi la mikono. Tunaanza na ombi la mikono. Tunaanza na ombi la mikono. Mikono yako, kama una bahasha, nyosha mkono ulipo. Kama una bahasha, wazee wa kanisa watakuletea na viongozi watakuletea. Kama una bahasha, na kama unayo, shika sadaka yako vizuri kabisa. Tuende kwenye haya maombi ya siku ya leo. Nipate pambio moja ya kuabudu pale. Roto oshandarabasotala. Enderedeboshatala. Unaweza ukawa una mtu yuko mbali unatamani kuomba naye, unaweza ukachukua bahasha ukaweka sadaka kwa ajili yake pia. Lakini pia kanisa letu lina YouTube channel. Kuna watu ambao wako live saa hii mtandaoni, wale ambao wako live ambao wanafuatilia ibada kwenye maelekezo, unaweza ukamtolea Mungu ukiwa online na Mungu akakubariki. Unaweza kanyosha bahasha yako juu namna hii. Sema asante Yesu kwa ajili ya kibali chako, kwa ajili ya neema yako. Baba uliye mwema, siku ya leo kwenye maombi maalum kwa jina la Yesu, nikiwa nimeshika na sadaka yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sadaka hii ninaielekeza kwenye uchumi wangu, kwenye mikono yangu. Ombi la kwanza, roho ya mapoza kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu ninaikataa. Kuanzia leo mikono yangu haitazaa mapoza kwa jina la Yesu. Chochote nitakacho fanya kwa mikono yangu kitafanikiwa kwa jina la Yesu. Mapoza, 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 mapoza kwenye mikono, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu. Nenda kwenye maombi, tamka, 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 tamka kila ambacho adui anakiachilia kwenye mikono yako leo tunatangaza kwa jina la Yesu. Rapakoria masaka yantaradabakoria masaka rapakoria mosata retoposota rabasia antaradabakoria masaka yataradabakoria masaka. Haya ni maombi, ni maombi, ni maombi. Tamka, tamka. Ukisikia kutembea, tembea, tembea. Sukuma, mwambie Bwana, mikono yangu haitazaa mapoza. Ombi letu la kwanza, hatutazaa mapoza.
Hatutazaa mapoza. Rapakoria paka ropokoria masaka rapakoria masaka yantaradabakoria masaka. Ana wingi wa siku katika mkono wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wa kushoto. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tamka, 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 tamka. Kila roho za giza, kila roho za kipepo, kila roho za kichawi, roho za chuma ulete, roho za chuma ulete, roho za hasara kwenye hiyo biashara, roho za hasara kwenye hiyo kazi, roho za hasara. Radadadadadadada. Ndio, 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 ndio. Tunapiga hayo mapoza, tunapiga hizo roho, tunafuta, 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 tunafuta. Hebu futa ukimaanisha, futa ukimaanisha, futa ukimaanisha, futa ukimaanisha, futa ukimaanisha. Kwa hiyo sadaka na hiyo sadaka ya damu ya Yesu, kwa hiyo sadaka na hiyo sadaka ya damu ya Yesu, kwa hiyo sadaka na hiyo sadaka ya damu ya Yesu, tunafuta, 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 futa, tunafuta, tunafuta. Ndio, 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 ndio. Hayo mapoza kwa watoto wetu, hayo mapoza kwenye uzao, hayo mapoza kwenye biashara, hayo mapoza kwenye elimu. Shadadadadada rabakoria masaka yanda rabakoria masaka. E Baba, e Baba, tunatamka asubuhi ya leo. Endelea kutamka, Mungu anasikia, anasikia unachoomba. Kuna jambo jipya linatokea, kuna malango yanafunguka unapotamka, kuna mahali unapelekwa, kuna viwango unaenda, kuna viwango unaenda. Tamka, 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 tamka. Ratapasata rapokosata rapakorata rapakorapa sataradabaka yandarabakora yandarabasaka yandarabasaika yandarabakora raposaita rapasaika rabashanda rapakoria yandarabakoria. Oh, hautaangamia, hautaangamia, hautaangamia. Hiyo biashara haitaangamia, haitaangamia, haitaangamia. Hayo mashamba hayataangamia, hayataangamia. Hiyo kazi, hiyo kazi, hiyo kazi haitaangamia. Rapapapa rapakorapaka. Hebu nyosha mikono juu namna hii, nyosha mikono juu namna hii. Sikia, tutapata muda wa kukuombea hapa na watumishi wa Mungu, lakini kabla haujaombewa huwa ninatamani uombe kwanza, sababu muujiza wa kwanza unaotengeneza mwenyewe. Sema kwa jina la Yesu. Ombi namba 2, ninakataa roho ya kuchelewa kwa jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa ninaikataa kwenye miradi yangu, ninakataa kwenye ujenzi, ninakataa kwa watoto wangu, ninakataa roho ya kuchelewa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi sitachelewa. Hebu jitangazie, jitangazie. Ndio, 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 ndio. Kila roho ya kuchelewa juu yako tunaivunja kwa jina la Yesu. Tunavunja kwa jina la Yesu. Tunavunja kwa jina la Yesu. Tunavunja kwa jina la Yesu. Rapasota, rapasata. Hautachelewa, hautachelewa, hautakawia, hautakawia, hautakawia. Radabasanda rabakaya yanda rabakoria masaka yanda rabakoria maseke yanda rabakoria masaka yanda rabakoria masaka yanda rabakoria masaka. Hizo madhabahu, hizo madhabahu zinazonena kuchelewa, hizo madhabahu zinazonena kuchelewa, kuchelewa, leo tunatamka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya ni maombi, haya ni matamko, ni matamko ya imani. Hatutachelewa, hatutachelewa, hatutachelewa. Rapopopo rapapapa sadadadada riamasaka yanarika rabasaika rabashanda rabasaika, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha sadaka yako juu namna hii. Msema kwa jina la Yesu. E Baba, kwa hii sadaka ninatangaza, ninatangaza Roho ya uharibifu, roho ya mauti haina nafasi. Na Bwana amesema kwenye Isaya 25 mstari wa 8, hakika umemeza mauti kwa jina la Yesu. Hakuna mauti kwenye kazi yangu, kwenye shamba langu, kwenye kilimo changu, kwenye ujenzi, kwenye biashara, hakuna mauti. Kuanzia leo, roho ya mauti na kupiga toka, achia. Hebu malizia, piga roho ya mauti. Ninaona roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti tunaipiga, hiyo roho ya mauti tunaipiga. Ndiyo, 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 ndiyo. Ni maombi ya vita, ni maombi ya vita, ni maombi ya vita, ni maombi ya vita. Roho ya mauti, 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 tunaikataa, tunaikataa, tunaikataa roho ya mauti. Rapako rapaka yanda rabakoria masaka, yanda rabakoria masia, yanda rabakoria masaka. Hakuna mauti kwenye hiyo familia, hakuna mauti kwa hao wagonjwa, hao wagonjwa, hao wagonjwa kwenye familia, hakuna mauti, hakuna mauti kupitia ajali, hakuna mauti, hakuna mauti kupitia ajali, hakuna mauti. Tunakataa, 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 tunakataa roho ya mauti. Toka, achia, toka. Nyosha mikono juu namna hii, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye familia yangu roho ya mauti tunakukataa kwa jina la Yesu. Tutapata pambio ya kuabudu hapa, alafu tutatoa sadaka, lakini nataka tupate muda wa kuomba na watu wao. Ukisikia utakuja hapa mbele, baba mchungaji yupo na mchungaji utakubandika mkono. Amen. Una mipango yako katika mwaka huu, na nimekufundisha kwamba kila baraka ina muda wake. Bwana asifiwe. Unataka Mungu akufanikishe kwenye muda uliobaki, mipango ya mwaka huu itimie. Utatoa sadaka hapa, afu utakuja hapa mbele kwa ajili ya kupata maombi. Karibu pambio moja ya kuabudu pale. Shalada baba baba sata.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe
Wewe Mungu wetu,
ni Mungu, ni Mungu,
Mungu unayeweza.
Imba wewe
Wewe Mungu wetu, Mungu unayeweza.
ni Mungu,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Funika macho yako, funika macho yako. Tutaendelea kumwabudu. Hiyo neema tena, pokea hiyo neema tena. Baba, ninatamka kwa jina la Yesu. Ya baba baba shandara baba baba. Rakabasata la dabasaka. Yanda radabasota la dabasaka. Yata la baba baba. Shandara dabakuria mama saka. Yata la dabaseta la dabasaka. Yata la dabakuria mama saka. Yes Lord. Baba, ninatamka kwa jina la Yesu neema yako kwa watoto wako. Rakosopalia dabasia. Yanda radabakuria mama saka. Yanda radabakuria masaka. Baba, tunatamka kwa jina la Yesu. Rakosatala dabasia barada basaka. Yanda radabakuria masaka. Yanda rabakuria mamasia. Yanda rabakuria mosete. Enda radabakuria masaka. Etala dabakuria masia. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Raposo palada basaka. Yanda radabakuria masaka. Baba, achilia neema yako, achilia neema yako kwa watoto wako, achilia neema yako juu yao, achilia neema yako juu yao, achilia neema yako juu yao.
Achilia neema yako juu yao, achilia neema yako juu yake, achilia neema yako Bwana, achilia neema yako Bwana, achilia neema yako Bwana, achilia neema yako Bwana, achilia neema yako Bwana. Raba narabakoria masaka. Baba, achilia neema kwa mtumishi wako, achilia neema yako juu yake, achilia neema yako juu yake, kwa watoto wake, kwa watoto wake, kwenye uzao wake. Radabashandarabaka. Baba, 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 achilia neema tena, achilia neema tena. Raba baba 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 shandarabakaya. Rada baba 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 baba. Baba, achilia neema kwa mtumishi wako, achilia neema juu yake, kwenye maono alionayo, kwenye mipango alionayo. E Bwana, umkumbuke tena. Rato sota la dabasaka yanda rada bashanda rabakaya. Baba, achilia neema yako juu yake, achilia neema yako juu yake, achilia neema yako juu yake. E Bwana, achilia neema yako juu yake katika jina la Yesu. Rapo satala dabasaka Raba baba shanda rabakaya Reko shanda rabakoria masaka Yanda rabakoria masaka Yanda rabakoria masaka Yanda rabakoria masaka. Baba, achilia neema, achilia neema e Bwana, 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 achilia neema e Bwana. Ratabasataladabaka etaladabasataladabaka yandarabakoria masaka yandarabakoria masaka yandarabakoria masaka. Baba, achilia neema yako tena, achilia neema yako tena, achilia neema yako tena, achilia neema yako tena. Rapashandarabakoria masaka yandarabakoria masaka. Achilia neema yako e Bwana, achilia neema yako e Bwana. Rabashandarabakoria yandarabakoria masaka. Sisi hatutaangamia, sisi hatutaangamia, sisi hatutaangamia, sisi hatutaangamia. Rabashandabakaya rikandarabakoria masaka yandarabakoria masaka yandarabakoria masaka. Hatutaangamia tena.
Kuabudu Bwana.
Yes. Baba, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya kibali chako, asante kwa ajili ya uwezo wako. Watoto wako wamekuja mbele kwa unyenyekevu kabisa, e Bwana, kumbuka maombi yao. Wako wengine walikuja hapa wakiombea watoto wao, wengine ni biashara zao, wengine ni kazi zao, wengine Bwana ni ndoa zao. Wanatamani kukuona Mungu ukiwavusha. Hakuna aliyekimbilia madhabahuni akarudi kama alivyokuja. Hakuna aliyekuja madhabahuni akarudi kama alivyokuja. Baba, tunatamka kwa jina la Yesu. E Bwana, ukumbuke maombi ya watoto wako, ukumbuke na sadaka zao, ukumbuke maombi yao, ukumbuke na sadaka zao. E Bwana, ukumbuke maombi yao. Achilia neema juu ya neema. Hakika e Bwana, umesema kwenye maombolezo ni huruma za Bwana ya kwamba tuangamii, ya kwamba tuangamii. Watoto wako hawataangamia katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Karibu mchungaji, mchungaji karibu. Kaa tu hapo hapo, utamkie baraka hapo hapo. Kaa tu hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Ubarikiwe wewe uliyefika kwenye ibada hii. Ubarikiwe kile ambacho umekitamka kwenye madhabahu hii, na Mungu akakujibu sawa sawa na ulichokiomba. Inua moyo wako upokee baraka za Bwana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupe amani. Pokee baraka hizi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuwe na siku njema.
Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba jao.
Haijawahi rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu Haijawa rahisi
kufika hapa,
kufika hapa, ni mkono wa Mungu